DIP.
William Ruto, ukiamuka kesho asubuhi niwekee mkate 150 shilling.
Gharama ya maisha imepanda.
DIP.
Ni kweli. Hapana leta ushuru mingi zaidi.
Raila ni mwanzo. Raila ni baba.
So what?
Allah.
Enda sikia vibaya huko.
Tumesema kama wewe unataka kulete furniture. Hii kitanda, imagine.
Hey.
Sema kimeumana.
Mtu anaenda kununua kitanda China.
Hapa joto ni moto.
Mtu anaenda kununua meza. Mtu anaenda kununua kiti ya kukalia kutoka China. Tumesema katika hii budget tunaweka 30% excise duty.
Wacha udikteta.
Kama unataka kulete meza na kitanda kutoka China.
Sema ni dynasty mbaya.
Kitanda tutaenda hapa Embu tutengenezewe, kuna vijana wanafanya kazi pale.
Mtu yeyote ana akili timamu ataona wewe ni mshenzi sana.
Ama mnasemaje?
Hiyo ni maneno ambayo hayawezekani.
How are we going to grow our manufacturing if we continue to import even the things the young people of Kenya can produce?
Yaani baba wewe ulikuwa tu na nia ya kutubeba hivyo bwana.
Wewe umekuwa mtu rejereja sana.
Yaani wewe ukuwa na nia ya kutoa huyo conman kwa kiti bwana.
Look at this one.
Ah, jameni. Hawa vijana tunawapeleka TVET. Tunawapeleka kwenda kufanya kazi gani TVET?
Uliza mama yako. Allah.
Wanaenda kujifunza ufundi ya nini? Sio ni ukumbavu?
Hapana.
So tunaelewana?
Hasla, hasla.
Hii imeenda.
So hiyo ndio sababu tunapanga mambo ya housing because we want to create opportunities for young people to work in our country. Number one. Number two, we want to grow our own industries. And we want to grow our own local manufacturing because it is important. Tunaelewana? Na ndio tumesema hiyo ili hiyo kazi ifanyike. Wacha niseme the third issue. Jambo la tatu, nataka mnielewe vizuri.
Zakayo.
Why are we doing housing? Kenya tuko na slums including in Embu.
Stop it there, stop.
Unajua kuna watu wengine hapa wamehama na pesa ya Hustler Fund.
That is a very bad culture.
Mimi nikiona watu wengine hapa hawataki kuniangalia na macho vizuri.
Hii imeenda.
Kwa sababu wako na deni yangu nyinyi. Eh? Tutakutana hapo mbele.
Ati umesema nini?
Ilikuwa tu siasa.
Tumesema nini?
Ilikuwa tu siasa.
Allah.
Sijui kama tunaelewana.
Hapana.
Tuko pamoja?
No.
Ati jamaa mwingine alikuwa anasema wacha tuende na hii ya Ruto bwana, tulimpigia kura.
Hey.
Si unga mimi nilipata ikiwa 230. Ni kweli ama si kweli?
Hiyo ni uongo.
Tulisomea na wewe shule moja ya uongo.
Saa hii ukienda kwa duka ya Quickmart. Saa hii ukienda kwa shuka ya Naivas. Unaweza kupata unga sasa imefika 155, 159.
Uongo, muongo tape.
Bei ya unga itatoka shilingi 100 ifike shilingi 60.
I'm not in the mood at all.
Ah, madamu.
Na hiyo ni kazi kidogo nimefanya na akili, hakuna pesa nimeweka ndani.
You go up to Bungoma, where I come from, where poverty is the order of the day. 100 million is siphoned from Bungoma.
Sasa jameni, imagine.
What are you saying, bwana? What are you saying?
Akili tu peke yake.
Akili mtu wangu.
Ninyi mnanielewa?
Hapana.
Wale majamaa walitumia bilioni 8 kwa mwezi moja.
Ati wakatuambia unga itafika 100, hatukuona hiyo unga.
Kwa nini Mungu unatupatia punishment?
Sina hata unga. Sina hata sukari. Mjadala ya gharama ya maisha sitaki kuingia nayo kwa sababu sina haja. Nilijua William Ruto ni nani. Na sina bwana.
Nyege ni za kunyegezana.
No, they were God keep you abeg.
You scratch my back, I scratch your back.
Hayuko normal.
Tunaelewana?
Mimi sijui.
Hii unga mimi nitaishughulikia.
Okay.
Hata kwa dawa ama miujiza.
Allah. Allah. Allah.
Unga itateremka ukiweka sufuria kwa kichwa ufanye maandamano. Hawa jamaa wanipatie nafasi, wawache kimbelembele.
Zakayo. Zakayo mtoza ushuru.
Wawache kisirani. Na nimewaambia kama wanataka maneno, si tumesema waende waongee kule bunge.
Kwenda mbali sana wewe mjinga sana.
Iko haja ya kuharibu mali ya mwananchi?
Wajaluo ni wajinga.
Tumesema nini?
Wajaluo ni wajinga.
Si ndio?
Makende.
Iko haja ya maandamano? Iko haja ya kuharibu biashara ya watu? Si wapeleke maneno bunge?
Hapana.
Sema kimeumana.
Tunataka kukuambia Central hamkushinda kura.
Hey.
Central muliiba na mulitumia pesa yenu.
Si ndio?
Sasa nataka kuambia Wakikuyu, wale Wakikuyu ambao wanajua ya kwamba wanataka kukomboa Kenya. Kuanzia kesho mwanze maandamano jinsi mlianza DCI. Hivyo ndio tunataka. Na nataka kuambia Gachagua, Maina Njenga hutaua.
Nyinyi muko mbele kama mfuko ya shati.
What are you saying, bwana?
Uweke kwa akili yako.
Seme mimi sina maneno.
Kumaanisha nyinyi ni waoga.
Gachagua, ukiua Maina Njenga tunakuua.
Hey!
Hatuwezi kukuficha. Ukiua Maina Njenga Gachagua tunakuua sisi pia.
Sisi tusitishwe.
Hiyo haiwezekani. Haiwezekani. Central sio shamba ya mama ya Gachagua. Central ni shamba ya kila mtu na kila Mkenya. Mambo ya hii Gachagua, nataka kupanga Central hiyo, ende upange nyumba yako. Sio Central. Tuambie Gachagua ni nani alikula pesa ya neti?
Unajua huyu Riggy G, my deputy, ni mtu ya kusema ukweli mingi.
Hata wewe sasa.
Allah. Allah. Allah.
Tuambie kabla uweke Maina Njenga ndani. Wewe ndio mkora mkubwa, si uko na kesi ya 1.5 million ya billion.
Sisi hatuna nguvu.
Shamba pale hapo tumenyamazia. Unafikiri sisi hatujui hiyo?
Hey, sema toboa, toboa.
Hey, y'all come look at this.
Wapi jambazi mkubwa? Kama unataka kuwa Maina Njenga kwanza wewe ujiue kwanza ndio ukuje uwe Maina Njenga wewe.
Chanzi mtoto mdogo mjinga. Pumba.
Wewe ndio ulikuwa umeiba 200 million.
Sasa mambo imekwisha. Sasa mnataka kutuletea kisirani.
Huyu mkora mwenzako William Ruto akakurudishia. Sasa unataka kuwekea Maina Njenga kesi. My friend Gachagua, Central sio shamba ya mama yako.
Get out. Toka nje.
Central ni shamba ya Mkikuyu yote. Jamii ya Wakikuyu. Hiyo jinga yenu mnafanya hii. Sai wa Somalia Aden Duale analeta hapa Nairobi.
Kwa nini Mungu unatupatia punishment?
Mtakuwa mnafanya kazi ya oka Nairobi kukimbizana na Kanjo. Hiyo jinga wa Kikuyu. Tokeni nje mwache ujinga.
Hey.
Sema kimeumana.
Kazi ya Gachagua ni kuchukua pesa kwa Waria kuweka kwa mfuko yake kuwe tajiri. Mali ya Wakikuyu anahusia Waria.
Jesus.
No.